Assalamu alaikum, hamjambo jamanini, siku nyingi. Asanteni kwa love na support jamanini, sitachoka kuwashukuru mnavyonisupport. Mwani support nyinyi, alafu wenye kunitunza pia jamanini, asanteni sana kwa kunitunza eh. Mungu azidi kuwabariki, nashukuru sana. Yani mpaka wajua kila mnavyozidi kunitunza tunazidi yani kuingiwa na moto, yani sitaki kuacha sana mpaka munisahau, mpaka sijui nini mwanze kurequest, oh vipi video, vipi video. Yani mwanipa morali, mshaelewa morali nayo mwanipa jamanini, na kwa sipumziki, si tu silali mimi nakutengeneza video tu. Hey, jamanini, leo nataka kuongea kuhusu jambo moja. Leo nataka kuwaosha wanaume, wanaume wagumu, wanaume glue, wanaume jiwe, mwanamume jiwe. Ha, ujiwe wako rudi kwa mamako na babako eh. Hatutaki wanaume wagumu jamanini. Ndo pale mkaona wasichana wasema fadhali wazee, maanake wazee washachuma. Ushasikia wazee wamechuma, wametosheka, wamekinai. Kwa hivyo hata kukupa we kama mwanamke ama we kama msichana haoni ni ishu kubwa, lakini hivi vibarobaro gulu gulu, mwenda dina mwalipia nusu nusu. Ha baba, si afadhali basi nende dina peke yangu nikauze sura peke yangu, kunani tufatane twende tukalipe nusu nusu. Wataka kunichukua nichukue. Siku mimi nikijisikia kama umenitua sana, kama nimekupenda, basi na siku moja mimi pia nitakupeleka dina na nikutreat mimi, lakini si ati kwamba oh, tumeenda dina ndo mara kwanza wajaribu kunimpress, wajaribu ndo hapo ndo mwanzo waniambia mimi tulipe bili nusu nusu. Baba wewe, basi kila mtu akae meza yake eh? Kila mtu akae meza yake. Kwa nini sasa ina haja gani? Ina haja gani kwenda mahali na wewe kama tutalipa nusu nusu? Ningekuwa na uwezo wa kujilipia mwenyewe nusu nusu, basi mimi ningekwenda kivyangu na wewe uende kivyako, ama vipi? Ingekuwa si lazima mwanamume. Mwanamume ukishani treat, hata mimi siku moja nitajitolea. Ah, acha basi, sina za kumtreat restaurant, sina za kumpeleka sijui wapi, za kumpeleka wapi, lakini ngoja nimpikie mapishi mazuri mazuri nyumbani aje ale, at least na mimi nimemfanyia kitu, nimerudisha mkono. Ndo pale nikawaambia kurudisha mkono muhimu jamanini, kurudisha mkono muhimu sana. Wanaume wengine ni wagumu wagumu. Hata mke wako ndani ya nyumba pia wamsikilia ugumu kumfanyia kitu, kumnunulia champali waona ugumu. Ndo maana wamama wengi wakawa wa complain hapa, oh, kama hawati hizo za mapochopocho tufanyeje? Ah, msifanye kitu, hawati za mapochopocho msipike kabisa. Ya nini kujilazimisha? Wajua kuna wale wanaume utajua mume wangu hana kazi, hapo ni sawa, tutawaelewa jamani. Lakini mwanamume wamjua ana kazi, pesa wajua vizuri anazo, lakini kutoa tu ndo hatoi. Kwa nini kutoa ndo hatoi? Lakini pesa ziko, kutoa ile kutoa ndo shida, ndo vita, ndo balaa. Mwanamume ukimwambia lau nimeona sidiria mpya duka la mtu fulani, nitaka kwenda kuitukua, haa, ngojea mwisho mwezi. Mwisho mwezi ikifika ukimkumbusha, haa, wajua mshahara tumelipwa, imebidi nilipe madeni, nifanye hivi nifanye hivi. Ni tabia mbaya. Mwanamke afaa appreciatiwe, muappreciate mwanamke ndani ya nyumba, hata kama ni mke wako, hata kama ulimtolea mahari. Jamani, ni mwanamke muappreciate. Wengine pia waka complain, lakini kweli wapata bibi mwenyewe amemwandalia mume wake vizuri, mume hata ile kusema asante mke wangu, chakula kilikuwa kitamu, pia ni shida. Kwa nini lakini wanaume tuko hivi? Ama ni malezi nyumbani? Pengine malezi nyumbani ndo mkaambiwa raise your kids kama vile wewe mwenyewe wataka utritiwe, mtreat mtoto wako hivyo ndo aone mwanamke afaa kutritiwa hivi na hivi. Mtoto wako wa kiume afaa kujua. Kwa nini watoto wa kike kazi ni kufundishwa, au ukienda kwa mume wako uwe hivi uwe hivi uwe. Kwa nini watoto wa kiume wasifundishwe? Watoto wa kiume lazima wafundishwe, lazima, kwa sababu kesho ataenda atamchukua mtoto wa watu.
Mtoto watu amfanyia kila kitu, lakini sasa yeye hata ile ku appreciate kusema thank you pia ni shida, ni ngumu. Mshasikia? Kwa sababu pengine nyumba alotoka yeye ameona malezi ya wazazi wake. Wazazi pengine baba ni huyo mkorofi, akiingia usubuhi, akitoka ndo hivyo, azungumze hata na watu, hata salamu hatoi. Mshasikia? Sasa ndo ya wabalaa, yule mtoto wa kiume aona pengine maisha ndo haya, hata mimi mke wangu nikimuoa itakuwa ni hivyo, tupishane tu, almuhimu nishampa chakula, yuko ndani ya nyumba, yafanya duties zake as a wife, we are okay. Haifai kuwa hivyo kabisa, haifai kuwa hivyo. Watu wafaa wapendane kwenye nyumba, wazungumze, wacheke. Ukiona umpikiwa kitu kizuri siku hiyo useme asante, hata urudishe mkono. Sasa wanaume wengine hata hiyo kurudisha mkono jamanini. Ah, mke wangu jana unipikia vizuri mpaka unchomeka na mafuta kidogo yankurukia kwenye bega. Haya, chukua basi hii 1000 leo kafanye fanye vishopping vako. Hakuna. Yeye nkuja aingia akitoka, ingia akitoka, lakini nje pengine mwenyewe na raha zake. Wanaume wengine hata kucheka ndani ya nyumba ni shida. Kucheka na wake zao na watoto ni shida ndani ya nyumba, ni balaa. Mwanamume haoneshi jino ndani ya nyumba. Ah, shetani, ni tabia mbaya. Sasa mimi mwanamume, wanaume wengi wao mwanzo mwanzo huwa wagumu, lakini yule mwanamume afaa umfundishe ni hivi na hivi, jamanini, mi nina mahitaji mme wangu, saa zingine nataka Always, saa zingine nataka OB, ushasikia? Pengine costume zimpasuka pasuka, nataka kununua zingine, kwa hivyo nipe mapeni ya matumizi. Ushasikia? Mwanamke lazima apewe mapeni ya matumizi, hata kama mume atakuwa yuenda kufanya shopping, mwenda shopping pamoja supermarket, lakini pesa mkononi lazima. Mke ataenda sokoni huko avunde tray ya watu ya mayai, hana hata kitu mkononi ya kulipa. Watoto pengine wavunde kitu cha jirani, mama hana hata shilingi ya kulipa, mpaka angojewe baba saa 3 za usiku ndo aje asikilize kesi alipe damages za watu. Mama kwenye nyumba, mke kwenye nyumba lazima achiwe kitu mkononi ashike. Akishika kitu mkononi mwanamke ni mtu ambaye aweza kumultiply kitu. We utaona pengine wampa hiyo 1000 moja, pengine wamtuza nkupikia chakula kizuri, kafanya shopping. Pengine hata mwanamke hendi kufanya shopping mwenyewe, yuwaweka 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 yuwaweka, siku hamuna utamsikia nkutolea wa washangaa, mke wangu ntoa wapi pesa zile pesa uliokuwa ukinipa? Basi ndo huwa ni hivyo, mwanamke yeye ni mtu wa kuweka kitu kisha akakizalisha kile kitu, mmenielewa? Si wanawake wote ambao nkutumia. Haya, swala lingine likaja pia, wanaume pia wawa wagumu, kwa sababu wengine watoa zile pesa. Mwanamume akupa pesa za kujipamba, za kupaka hina, za kupaka piko, za kununua nguo, lakini bibi wewe kununua nguo mpaka iwe siku ya kwenda harusini. Yule mme wako hata nguo mpya humvalii kwenye nyumba, hata hina humpakii kwenye nyumba. Kwa nini? Na pesa wapewa. Ndo pale kisha wanaume pia waenda wawa wagumu, wanaume waenda wakiwa wagumu, kwa sababu mwanamume ashangaa, mke wangu huyu hujipamba siku ya harusi tu, mpaka huwa yani nashtuka nikimwona siku za harusi, hata huwa simtambui tena, nataka kumtongoza tena, kumbe ni mke wangu. Mshasikia? Kwa nini wanawake tuna tabia hizo za kujiatilia? Jamani, tusijisahau wanawake. Ukipewa pesa ni haba, wewe wapewa, wengine wenzetu hawapewi kabisa. Wenzetu watamani kuiona hiyo shilingi hawaioni. Mshasikia? Kwa hivyo tujitahidi, ukipewa ile pesa ya shopping nini, fanya hata kama ni shopping kidogo, hata kama ni kihina kidogo, kamtilie mumeo. Kama ni basi kujiseti, ujiseti, hata kama ni hiyo siku una makeup zako kwenye nyumba, jipambe pambe, tujitie udi wako, basi akija na yeye afurahi. Si harusi mpaka harusi ndo wewe bibio unjipamba. Siku zingine unkaa kama sijui mtu gani mwendazimu kwenye nyumba, dera ni hilo hilo lanuka samaki wa saa 6 ulopika.
Kwa nini twajisahau? Dera lina chai ya usubuhi, ulipua chai na dera kwenye jiko la stovu. Hebu niambie wanuka vipi? Mpaka jioni mume akija wanuka moshi. Na mume si kwamba hakupi, wakupa. Ndo pale mume asema, ah, penye miti hapana wajenzi. Hebu hizi pesa zangu nzitafutile lamana, nzifanyie kama marungi, kama nkutafuta hawara nitafute hawara. Mwanamke nampa pesa, hajui kutumia, hajui kuvaa, hajui nini, ye yuko tu. Na msiniambie hapa kujitetea wanawake ati oh, tutakuwa tunzisevu ndo maana hatuvai. Basi muzisevu kabatini hakuna nguo safi. Ule mume akija, vaa dera lako safi, tana nyele zako, jitie udhi wako basi. Usafi si lazima makeup, haa. Usafi nguo safi, oga vizuri mwenyewe, tana nyele, paka kama kivaseline chako mdomoni, basi. Kaa mngoje mume. Si wewe wataka kusevu sana, lakini pia usiwe kirojo. Kwa nini wawa kirojo na wapewa pesa? Mshasikia? Ndo pale wanaume wageuka mikono yao wayagandisha, hawataki kutoa pesa. Ina haja gani nimpe? Hata kama ni mimi sikupi, maanake nakupa pesa, hakuna jema ufanyalo, hakuna zuri ufanyalo. Kwa nini nikupe pesa? Sitokupa. Alafu mimi nataka kushauri kitu kimoja, maanake kuna wanawake pia wameuliza, oh, wanaume wengine hawawati pesa kwenye nyumba ya chakula nini nini. We kama mwanamke wajua mume wako yuwapokea mshahara mwisho mwezi, tukua hata kama ni 5,000 6,000, tia ration. Yategemea mko nyumba ya watu wangapi, tia ration yako. Kama ni unga, kama ni wewe na mume wako, basi unga hata zile za kilo mbili kilo mbili tosha. Tia kama ni mifuko 4, ushasikia, tia sukari yako kilo 5. Ration 5,000 tosha jamanini. Mwataka ration ya magunia magunia? Kwani mmeolewa na wenye dola ama wenye taifa? Jituzeni. 5,000 yatosha jamanini. Wanawake tujue kufanya budget. Ukishaika ration yako hiyo kila mwisho mwezi tosha kusukuma mpaka mwisho mwezi mwingine. Basi mwanamume iwe asubuhi pengine kukuatea kiteweo kama hamna friji, akuatea tu za kiteweo kama 200, kama wewe na mume wako. Kiteweo cha 200 akiwatoshi, mwapata samaki nusu kilo hapo. Mshasikia? Joto limeanza, nasikia mafua. Mshasikia? Kwa hivyo isiwe ati ni paka mpate mambo ya kifahari, uletewe ration kwa malori utaimaliza, ama itakuwa ni israfu. Haina haja, ration tu 5,000 6,000 yatosha. Hata kama ni nyumba ya mke na mume watoto wawili yatosha. Tusitake kutia hasara, pia ni uhasidi. Mshasikia? Hizo pesa badala kumtia mume hasara, musave, mutafute la kufanya jema, kama nkujenga, kama nkujiendeleza kibiashara, mujiendeleze. Mshasikia? Pole, nilikuwa adhani adhini. Isi nini? Yaani wanaume ni kama watoto. Watoto wetu sitajua vile tunavyokwenda nao, tunavyodanganya, tunavyowabembeleza, tunavyowarai. Basi na wanaume pia ni hivyo hivyo. Ndo pale ukaambiwa ukiolewa yule mume wako ni kama mtoto wako. Lazima umwangalie, lazima umsikize. Basi kama ni ugumu, na we jua tu system zako vile utakavyozipeleka, ujue nikimpeleka hivi na hivi atatoa tu pesa. Nikimpeleka hivi na hivi atanifanyia kitu fulani ambacho mimi nakitaka. Nikifanya hivi na hivi pengine atafanya hivi nyumbani. Kuna kitu cha nyumbani nilikuwa ninamwambia anunue. Basi we mwenyewe utajua kama mwanamke, yule ni mume wako, ni mtu mmeishi naye. Ushasikia? Wajua kinachomfurahisha, wajua binadamu yoyote. Hata mimi sasa hivi ukinifanyia kitu kitakachonifurahisha, basi nitakuwa maridhia roho yangu. Utakacho, wataka nini? Ushasikia? Kama kitu nina uwezo nacho, wataka nini? Yaani binadamu yoyote uko hivyo, lakini kwa wanaume ni zaidi kuliko sisi wanawake. Wanawake waweza ukamridhisha ukamridhisha na bado akakuangalia hivi hivi. Asikutopoe, asikutilie, asikutolee. Lakini mwanamume ana roho laini, roho ya mwanamume ni laini. Ukimdanganya danganya basi ashaingiliana. Ndo pale huwa mwasema oh, wanaume mabuzi lazima wachunwe.
Utamchuna buzi jamanini, basi na nguvu. Buzi halitunwi na nguvu. Buzi polepole tu, polepole litatunika lenye. Yule mbuzi huendi tu wow ukamtuna, ha. Polepole. Lazima umjulie kumtuna ule buzi. Mshasikia? Kwa hivyo wanawake tujue system zetu tutakazozifanya. Ili nini? Ili kuwatoza. Huwezi mtoza mtu kwani mzako pesa si zako, nzake yeye. Lazima ujue utakavyofanya umtoze yule mwanamume pesa. Hakuna ati mwanamume mgumu. Pengine kama hana jamanini, hebu wapeni time. Kama mwanamume hana pesa mwate, si lazima. Kwani hukuona wenye pesa wote mpaka ukamfuata huyo ambaye hana pesa? Kwa hivyo kama mwanamume hana pesa mwache, mpe time yake. Isiwe ati mtu hana pesa basi nkumlazimisha tu, kumkera, kumtukana, kumwazirisha mpaka majirani wajua kila kitu mambo yenu. Haa. Lakini ukijua ziko na mwanamume mgumu, mama mlainishe, umtune. Usiona hata kuku mpaka umtie kwenye maji ya moto ndo umtoe manyoya. Hajaribu kumtoa kuku manyoya bila kumtia kwenye maji ya moto, atapepetuka. Kwa hivyo wanawake tujue system zetu za kumtoa kuku manyoya. Kama si hivyo basi akiendelea ugumu ugumu, almuhimu uko na pin, uko na nini, uko na nini, una mahitaji yako na yawe mahitaji ya maana. Nenda tu katoe, mwambie baba, nimetoa kitu fulani na fulani, ilikuwa na mahitaji fulani na fulani. So kumwibia huko, so kumwibia kabisa, utakuwa hujamwibia. Kuna mtu akaiba chake, mtu haibi chake. Ushasikia? Mpaka hapo ulipopewa hayo mapini, ukapewa na makodi na manini na manini, si kwamba ulikuwa umeaminika? Basi na mtu akifika kukupa hayo yote, ajua kwamba wewe ni mtu na akili. Mwanamume yuwajua kabisa huyu ana akili, huyu hana akili, huyu mpumbavu, huyu mjinga, huyu atanizorotesha, huyu atanifaidisha. Ndo pale mwanamume pia yuwaingiwa na ile guts. Yaitwaje guts Kiswahili? Yuwaingiwa na guts ya kutoa zile pesa, aona si kitu, hataki kupa pin ya M-Pesa, pin ya nini, pin ya nini, aona si shida, kwa sababu huwezi hata siku moja kufanya kitu ambacho si cha dharura, ukatoa pengine kama hakuna dharura za starehe zako. Wafikiria wenye kutaka mastarehe, wanawake wenye kuweka mastarehe mbele mbele wana uaminifu kama huo na waume zao? Hakuna, hakuna. Lazima uwe mwaminifu na mwanamume atakuchunguza pia akili yako mvipi, akili yako maji, akili yako maziwa, akili yako mavi. Ushasikia? Ndo pale mwanamume pia yuwakuamini, akupa kama ni pin, akupa kama ni password. Maanake ajua mke wangu basi siku atafanya, ataenda kuramba kule, itakuwa ni siku ya dharura, pengine kitu chake yuhitaji ni dharura sana, ndo ataenda kuramba. Ila hivyo mke wangu hawezi. Kwa hivyo hapo itakuwa siku mwibia mwanamume. Tujue tunavyoishi na wanaume, tujue tunavyowalainisha. Mwanamume lazima alainishwe, mpake mafuta, kwani mpake mafuta, mlainishe, mlainishe alegee mpaka atoe mwenyewe, amwage, azimwage kama nsenti, kama mvidolare, kama mvinini, amwage mwenyewe, mlainishe mwanamume. Yangu ni hayo kwa leo jamanini. Nawapenda sana. Kwa wale mmesubscribe, ni wageni, comment, like, share, nawapenda nyote.